Wakuu, kuna mzito amenitext ananiuliza, juzi ananiuliza ni aje, nataka kukuja Saudi lakini naogopa. Na anakuja kazi poa. Ako na ofa poa sana. Nikamuuliza unaogopa nini? Eti nasikianga watu wanapigwa, watu wananyongwa. Nikamuuliza hii Gulf hakuna ati mtu ananyongwa ama nini. Vitu mbili unafaa kuwa nazo, discipline, kuwa na discipline. Alafu ukienda huko fuata sheria za huko. That's all. Unaona? Hakuna mtu atakupiga ama atakufanya nini. Ukienda ufuate sheria za huko, nani atakuuliza? Unaona? Huku Gulf tunakaa na sheria. Kitu ya pili, acha ile ni uoga airport ukifika, iache huko. Otherwise akaniuliza, sijui wataninyang'anya passport yangu nikifika huko, siwezi hata enda mahali. Nikamwambia ni aje, passport ndio kitu moja tu. Mtu amekuajiri ako nayo, ako guarantee utakaa kwa hiyo kazi. Juu anakuanga amespend pesa mingi sana na wewe. So lazima anatake ukisign contract a hold hiyo passport ndio utumike arudishe pesa zake. Unaona? Hiyo ndio maana wana hold passport zetu. Sisi kampuni yetu iko na nini? Inakuambia either tukuwekee passport ama uchukue. Mimi siwezi chukua. Kwa nini? Ukipoteza hiyo passport, hey, ngoma sana. Wacha akuwekee. Ukitaka anytime passport yako si utapewa. Bora ufuate ile njia inafaa. Kama ni contract, maliza contract. Hakuna mtu atakataa uchukue passport yako. Agreement yenye mmesign, mka-agree, ukishamaliza passport yako si utampewa. Anyway, wakuu, tuchanue hao watu wanaogopa Gulf. Gulf lazima ukuwe roho juu, eh? Team strong. Ujoin watu wanafanya huku ukuwe very strong. Otherwise ukiwa na roho weak, roho ndogo, utaumia sana, huwezi fanya kazi huku. Lazima ukuwe na roho ngumu sana. Fanya kazi kipunda, jitume kujituma. That's the only secret ya kuishi Gulf.